A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kukutana katika vipindi vyetu hivi, na inshallah leo maudhui yetu tunaendelea na sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya mwisho katika haki na uadilifu. Kwa hiyo leo tunaingia katika haki za familia. Kwa kawaida watu wakishaoana huanza maisha ya kifamilia. Jamii yote lazima iwe na kiongozi. Kwa ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua mwanaume awe ndio kiongozi wa familia. Kwa hivyo mambo yanayomhusu huyo baba wa familia ni malezi bora, mavazi, chakula, elimu na mengineyo kwa mke na watoto wake, basi ni haki juu ya mwanaume. Wanawake wao ni waangalizi wa nyumba. Vile vile si haki kwa mwanaume kumzuia mwanamke wake zao wasitoke nje na au wasijielimishe. Yani kuna baadhi ya wanaume huwa wanawazuia wake zao wasiende kujielimisha, wasiende kutafuta elimu wakaijua dini yao. Ikiwa mwanamume hataki mke wake atoke nje kwa ajili ya kujielimisha, basi anatakiwa yeye mwenyewe amfundishe, yani amfundishe dini yake, aijue dini yake, kwa sababu mwanamke akijua dini yake ndiyo atakuwa mlezi mzuri katika familia yake. Bali wanaruhusiwa kufanya yote hayo chini ya misingi ya sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile si haki kwa wanaume kuwatumikisha wanawake kama punda. Hayo ni makosa makubwa, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanaoa wake zao, lakini wanawafanya wale wanawake kama punda, yani wanawatumikisha mpaka inakuwa tena haifai kufanya vitu kama hivyo. Uhusiano wa mke na mume ni lazima uwe wa kweli, uwe wa upendo, uwe wa ushirikiano, uwe wa uelewano na kusameheana, kustiriana na kuvumiliana vile vile. Yote haya yafanywe kwa kutafutwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani familia itakayodumu kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala imeahidiwa kukutanishwa katika janna, yani mke na mume watakutanishwa katika janna. Allahumma ja'alna minna. Aya ya 21 ya surati Tur, Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wale ambao walioamini na kufuatwa na wakafuatwa na watoto wao katika imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha nao watoto wao. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, na wala hawatopunjwa hata kitu kidogo katika vitendo vyao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, na kila mtu atalipwa kwa yale aliyokuwa akiyachuma. Kwa hivyo familia za Kiislamu ni haki na ni lazima iongozwe na Qur'ani na Sunna za Rasuli sallallahu alayhi wasallam na kufuata sheria zote za dini ili ipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo mengi yanatokea katika haya mambo kutokana na kwamba baba hayuko katika msimamo wa dini, mama hayuko katika msimamo wa dini, watoto wanakosa haki zao katika malezi, wanakosa haki zao katika familia. Haki ya wajibu wa mke kwa mumewe. Kwanza lazima tufahamu kuwa uhusiano wa mume na mke ndio lengo kuu la ndoa. Aya 21 ya surati Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum azwaja, na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu katika jinsi yenu, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, naye amejalia kati yao mapenzi na kuoneana huruma. Na mapenzi na huruma ni baina ya mke na mume vitakuwepo tu endapo kila mmoja atatekeleza wajibu wake kwa mwenzake. Yaani kwa mume atatekeleza wajibu wake kwa mke, Na mke atatekeleza wajibu wake kwa mume, basi mapenzi na kuoneana huruma lazima yatakuwepo kwa kadiri ya uwezo wake na kwa upendo na huruma. Mume anawajibika kwa mkewe kumlisha, kumvisha na kumpatia makaazi vile vile. Yaani mume anatakiwa amgharamie mke wake kwa kadiri ya uwezo wake aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya 7 ya surati Talaq, Allah anasema liyunfik dhu saatin min saati, mwenye wasa agharamie kadiri ya wasaa wake. Waman qudira alaihi rizquhu, na yule ambaye amepunguzikiwa na riziki yake, faliyunfiq mimma atahu Allahu, atoe kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu yoyote ila kwa kadiri ya kile ambacho amempa. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya dhiki faraja. Vile vile haki nyingine ya mume kwa mke wake ni kumtendea wema, kumhurumia na kumpenda vile vile. Aya ya 19 ya surati Nisa, Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao hao wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, na kama mkiwachukia basi msiwaache. Fasa an takrahu shay'an, kwani huenda mkachukia kitu. Wayajalu Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu ametia kheri nyingi ndani yake baadaye. Katika hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha, kasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, aliyembora miongoni mwenu ni yule aliyembora katika kuwatendea wema familia yake, na ni mbora wenu katika familia yangu. Katika Qur'ani na hadithi wamesisitizwa sana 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 wanaume kuwafanyia wema wake zao na kuwaonyesha upendo na huruma ili kuzidisha yale mapenzi yao. Vile vile ni vizuri kwa mwanaume kuwa pamoja na kumpatia mke wake mahitaji yaliyokuwa muhimu. Basi ni vizuri pia amletee zawadi kila anapotoka, anapopata ule wasaa, hata kama ni kitu kidogo, ile yote kujenga yale mapenzi. Na ni haki pia kwa mume kutoka na mke wake katika matembezi au kumtania, yani watu kukaa wakataniana katika nyumba. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume katika majumba yao utafikiri yani wanakuwa wakali, utafikiri simba. Hii haifai, inakuwa mpaka yule mwanamke mama na watoto wote wanakuwa wanamuogopa mtu mmoja tu katika nyumba. Hii siyo dini na hii siyo haki kwa mume kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa ili kujenga mapenzi, basi mume anatakiwa awe karibu vile vile na mke wake. Vile vile haifai kwa mume kumchukia mke wake bila sababu, au kumpiga au kumtolea ukali kwa makosa yaliyokuwa madogo madogo tu. Sasa kuna wanaume wengine wanapiga, subhanallah, haifai mwanaume kupiga, mke hapigwi, au kumdhalilisha yani mbele za watu. Wakati mwingine utamwona mwanamume anamdhalilisha mke wake mbele za watu, anamtukana mbele za watu. Haifai kabisa mume kutenda dhambi kama hizo, wala si haki katika familia. Vile vile kuna haki ya wajibu ya mke juu ya mume wake. Vile vile wanawake nao wanawajibika kisheria kwa ume zao kama tulivyozungumzwa katika surati ya Al-Baqara ya 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na hao wanawake wanayo haki kisheria kuwafanyia waume zao kama ile haki iliyo juu yao kuwafanyia wao, yani wao kuwafanyia wake zao na waume wake kuwafanyia waume zao na waume kuwafanyia wake zao. Walirijali alayhinna daraja, na wanaume wana daraja zaidi kuliko wao. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye hekima. Kwa hivyo ili nyumba iwe na furaha, ili nyumba iwe na amani, basi mwanamke naye anatakiwa ajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kumfanyia mumewe mambo yafuatayo: kumtii mume wake katika mambo yote mema atakayomuelekeza. Lazima tufahamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima yake isiyo na mipaka ametuumba na kututofautisha katika maumbile na vipaji ili tuweze kutegemeana.
Yani kusaidiana katika kuliendea lengo la kuwepo kwetu hapa ulimwenguni. Vile vile wanaume kulingana na maumbile na majukumu lao na kuiangalia ile familia na kukidhi mahitaji yote muhimu ya maisha, basi wamepewa udhaifu wa kuwa walinzi wa familia. Yani wamepewa wadhifa wa kuwa wao ni walinzi wa familia. Aya 34 ya Allah anasema katika surati Nisai, arrijalu qawwamuna ala nisai, yani wanaume ni walinzi juu ya wanawake. Kwa sababu gani? Bima fadhala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Fasalihatu qanitatun, basi wanawake wema ni wale wenye kutii amri za waume zao pale wanapoamrishwa katika kheri. Hafidhatun lilghaibi, wanajihifadhi hata kama waume zao hawapo. Bima hafidhallahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaamrisha wanawake wajihifadhi. Lazima tufahamu kuwa mke ni haki yake kumtii mumewe katika mambo yale ya kheri, lakini sio katika mambo ya shari. Si kwa ajili ya kumfurahisha mume tu, bali ni katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jumla, mwanamke hatakiwi kufanya jambo lolote bila ya ruhusa ya mume wake. Hata ibada ya kufunga sunna, basi lazima aage ruhusa kwa mumewe. Ibada ya saumu ya Ramadhani ni wajibu na ni lazima, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada ya saumu ya sunna lazima mke aombe ruhusa kwa mumewe, na kwa mwanaume akimkataza basi hatakiwi kufunga sunna, na akifunga kwa lazima atapata dhambi. Na mwanamke aliyekasirikiwa na mume wake kwa sababu ya kutomtii mume wake katika jambo lolote la kheri, basi laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa juu yake vile vile. Vile vile kumfurahisha mume na kumliwaza ni haki ya mke ambaye yuko kwenye ndoa. Kuna baadhi ya wanawake hawajui majukumu yao katika ndoa zao. Wao wanakuwa wako busy katika shughuli zao, katika harakati nyingine, katika simu, katika mambo ya ajabu ajabu. Hii inakuwa wanatoka katika haki na Mwenyezi Mungu anawaandikia dhambi. Mke hana budi kuifanya nyumba yake kuwa na ni mahali pa furaha na utulivu na mawazo ya mume wake vile vile. Kuna baadhi ya wanaume wanazikimbia nyumba zao kutokana na matatizo ya wake zao. Wanazikimbia nyumba zao kutokana na matatizo ya wake zao. Mtu anaweza kutoka huko, labda ametoka kazini, amechoka, anataka afike nyumbani kwake akapate utulivu, anakuta mwanamke hana habari na mume, mwanamke hana habari kama mume ameingia katika nyumba. Hii siyo haki, na mwanamke na wanawake mjue kwamba tunabeba majukumu na tunabeba dhambi kubwa. Hebu turudi kwenye historia ya Bibi Khadija radhiallahu anha. Kazi nzuri na ya kuigwa aliyofanya Bibi Khadija katika kumliwaza na kumpa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo wa utume wake, ikamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutomsahau Bibi Khadija katika maisha yake. Vile vile mwanamke anatakiwa ajijue kuwa yeye ni malkia wa nyumbani, mwenye jukumu la kuhakikisha kuwa usalama na unadhifu unakuwepo katika nyumba yake. Ni haki pia kwa mwanamke kutunza mali ya mume wake na asiitoe kumpa yoyote pasi na ruhusa ya mume wake. Na katika kutunza mali ya mume ni pamoja na kujizuilia kufanya israfu. Lazima wanawake tujue mipangilio katika majumba yetu. Hakuna kitu kibaya kama israfu. Kwa sababu tu mume ana pesa nyingi, kwa sababu tu mume ana mali nyingi, basi unakwenda kufanya israfu, ni dhambi na si haki. Ni jukumu la mwanamke kuhakikisha kuwa hapana ubadhirifu wa chakula wala nguo wala matumizi na kadhalika na mambo mengine, na kila kitu katika nyumba kinatunzwa vizuri. Na haya yote mwanamke akiyafanya, basi ajue yuko katika haki na anapata fungu kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 67 ya Surat Al-Furqan, Allah anasema walladhina idha anfaqu, na wale ambao wanapotumia, Lam yusrifu wa lam yakturu, hawatumii kwa fujo wala hawafanyi ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, bali wanakuwa kati na kati baina yao. Vile vile mume na mke wanatakiwa kusubiriana, kuvumiliana, kwa sababu hakuna mkamilifu aso hili ana lile. Mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anaweza mume akasema mimi mke wangu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, na kumbe na wewe pia una madhaifu yako. Na mke naye analalamika mume wangu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa yale madogo madogo basi wanatakiwa wavumiliane, wastahamiliane, kwa sababu kila mmoja ana madhaifu yake. Ni haki pia kutosheka na kile anachopewa mwanamke anachopewa na mume wake. Hatakiwi mke amkalifishe mume kwa mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake. Kuna wanawake wengine wanakuwa wanataka mambo makubwa ambayo yule mume hana uwezo nayo, na ndiyo inakuwa chanzo cha migogoro katika nyumba. Kwani kukinai ni bora zaidi na kuifanya ndoa iwe na ni pamoja na kuifanya ndoa iwe na amani na utulivu. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila mwanamke azijue haki zake kwa mumewe na wajibu wake kwa mumewe, na mwanaume vile vile ajue haki zake kwa mkewe na wajibu wake kwa mkewe vile vile. Lakini kwa ukosefu wetu wa elimu ndio tunashindwa kuyaelewa haya. Matokeo yake amani zinakosekana katika majumba. Nyumba sasa hivi hazina furaha, nyumba sasa hivi imekuwa ni migogoro na matatizo, kwa sababu kila mmoja hajui haki kwa mwenziwe. Mume hajui haki zake katika familia, mke hajui haki zake katika familia, ndio inazuka hii migogoro. Lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aziweke familia zetu katika hali nzuri, na sisi tunatakiwa tusome dini yetu, tuijue dini yetu ili tupate kuzijua haki zetu katika mambo yote, haki za viungo, haki za familia, haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuyajua haya yote kama hutoingia darasani kusoma. Kwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, atujalie tuwe wenye kutekeleza haki na uadilifu, atujalie kila la kheri fi dunya wal akhirah insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.